Ndiyo, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Wanasema kwamba kizazi cha sasa Mwakilembe tofauti sana na wale wa zamani.
Kwa nini?
Hawa leo wanafahamu mambo, wana taarifa nyingi kuhusu Afrika.
Ah.
Hawa leo wana taarifa nyingi sana kuhusu mataifa yao, nyingi sana.
Ah.
Hawa leo wanafahamu ya kwamba Afrika ina rasilimali nyingi sana. Kizazi hiki ni kizazi cha taarifa, yaani kwamba sio mambo ya kuamini amini tena, ni kile kizazi cha taarifa kwamba wanafahamu kwamba Tanzania ina 1 2 3. Wanafahamu kama Kenya, Uganda kuna hiki na hiki na kile.
Ah.
Wanafahamu kwamba Afrika Kusini ni na migodi mingi. Wanafahamu kama Angola kuna mafuta. Wanafahamu kama ukija Botswana kuna madini ya kutosha. Ukija Zimbabwe wanafahamu. Kwa wanafahamu, kuna taarifa nyingi sana.
Mhm.
Nyingi sana. Sasa inakuja hoja kwamba taarifa hizo wanazo. Na wanafahamu kama Afrika ilikuwa chini ya utawala wa wazungu, wanafahamu miaka 500 wanafahamu. Wanafahamu kama dini hizi tumeletewa, wanafahamu kama vitu vingi sana tumeletewa, wanafahamu. Taarifa wanazo. Lakini pia wanafahamu kama wazungu walivyokuja Afrika walichota mali zetu, waliiba rasilimali zetu, waliiba nguvu kazi zetu Mwakilembe, waliharibu mifumo yetu, wakaharibu utamaduni wetu, wakaharibu kitu chetu, wakatuletea mifumo yao kama demokrasia.
Mm.
Demokrasia mifumo ya kishetani, mifumo ya kijinga.
Mm.
Mifumo ya kidemokrasia ilikuja Afrika ili wao waweze kututawala vizuri.
Mm.
Waweze kututawala vizuri, waweze kutuibia vizuri, kwa lugha nyingine. Waweze kutawala vizuri, afu waweze kutuibia vizuri. Wanafahamu vijana wa leo, ndugu yangu Mwakilembe, wanafahamu vizuri sana.
Mhm.
Sasa ukija mtu ambaye kidogo una ujinga wako kichwani, kidogo unajifanya msomi, kidogo unajifanya unatetea wazungu, vijana hawa wazaliwa miaka 2000 nazungumzia, miaka 2000, 2001, 2002 mpaka miaka 90 mwishoni,
Mm.
Watakushangaa sana kuona wewe unasimama upande wa watu wengine, unasimama upande wa wazungu, unasimama upande wa matapeli.
Mhm. Mm.
Kwa vijana hao watakuangalia tu unavyooropoka ropoka pale, watakuangalia kwa sababu Mwakilembe tunataka viongozi ambao kwa asilimia kubwa ndio tunafahamu ni vibaraka, lakini kwa asilimia kubwa wasimame na rasilimali zetu sisi wa Afrika.
Yeah.
Watupe mbinu za kulinda rasilimali zetu sisi wa Afrika. Watupe ujasiri wa kusimama na kukemea utapeli ama uhuni wa rasilimali zetu sisi wa Afrika. Kwa sababu ujinga wetu Mwakilembe, ujinga wetu ndio utajiri wao wale. Tunapozidi kuwa wajinga na kufarakana huku, wao na utajiri wao wao. Lakini inasikitisha na inaogofya, sio tu kusikitisha, inaogofya kuona eti kuna baadhi ya viongozi yuko tayari asimame kidete kusimama na wazungu angali kwake tu anakotoka. Anakotoka katika mkoa anaotoka tu mwenyewe ni umaskini wa kufa mtu, watu hawajitambui.
Mm.
Unakuja unasapoti waizi ambao hata hawana uhusiano na wewe, unajifanya wewe ndo si Afrika na kusikia. Hivi Mwakilembe, nani anayemfahamu Zitto Kabwe?
Sijui.
Na mimi nimeuliza nani ani Zitto Kabwe Afrika hii? Nani anayemfahamu Zitto Kabwe Afrika hii?
Hakuna.
Na hivi yeye sio free. Yani Zitto Kabwe ni very cheap politician. Is among of the very cheap politician. Yupo kama mwanasiasa mmoja yuko pale Zimbabwe, aitwa nani yule, alikuwa mpinzani wa Robert Mugabe, kijana mdogo sana.
Mm.
Very cheap politicians. Nani Zitto Kabwe huwezi kumfananisha na kina Kalonzo Musyoka Kenya.
Mhm.
Yaani ukiangalia profile ya Kalonzo Musyoka Kenya ni kubwa kuliko huyu Zitto Kabwe. Ule Zitto Kabwe huwezi kufananisha na Kasungura pale Kenya.
Mm.
Kasungura pale huwezi kufananisha pale Kenya Mwakilembe.
Umeona? Yaani profile ambayo anayo Zitto Kabwe ni ya ovyo kiasi kwamba huwezi fananisha na profile ya kina Martha Karua.
Kwani Zitto Kabwe amefanyaje?
Pale nchini Kenya. Umeona? Lazima tuwe na wanasiasa ambao kwa asilimia kubwa wataweza kusimama vizuri pasina unafiki, pasina kupenda udambu udambwi, pasina umeona kinachotuangusha Afrika ni wanafiki.
Wewe Mwandagasi. Mwandagasi.
Wanafiki wakubwa wa Afrika. Hasa makanda kuuliza nani anamfahamu Zitto Kabwe katika African politicians in African agenda.
Sawa.
Umeona? Kwani Mwakilembe anakuuliza hivi, kwani Zitto Kabwe amewahi kuwa hata mbunge wa PMC, Pan African Congress?
Zitto Kabwe. Sawa. Ngoja, Zitto Kabwe.
Amewahi kuwa hata mbunge labda wa bunge la Afrika Mashariki?
Wewe Mwandagasi wewe.
Amewahi kuwa hata kupewa kitengo pale Addis Ababa Ethiopia, amewahi kupewa kitengo?
Unanisikia Mwandagasi?
Amewahi kuhusika kusuluhisha changamoto yote ya Afrika?
Mwandagasi, unanisikia?
Naam.
Zitto Kabwe amefanyaje? Maana umesema tu Zitto Kabwe, Zitto Kabwe. Sasa ndugu zetu hawajui Zitto Kabwe kafanyaje.
Hana profile.
Kwa nini hana profile? Kwa nini umeanza na Zitto Kabwe?
Hana profile ya kuweza kwamba yeye wamsikilize kama alivyo Julius Malema. Hana profile ya kwamba yeye watu wamsikilize kama ilivyo kwa Patrice Okello Lumumba.
Mbona sasa ungeanza kutuambia kuwa
Hana profile kama wakina Dali Mpofu wa Kusini.
wewe Mwandagasi
Hana profile. Sasa Mwakilembe, Afrika tunazungumzia vijana. Julius Kambarage Nyerere alisema Afrika inahitaji vijana jeuri wenye uwezo wa kujenga hoja. Mwakilembe. Sasa yeye mwaka jana alienda Ukraine. Nikakuuliza Mwakilembe, hivi Zitto Kabwe na vita vya Ukraine vinamhusu nini? Ameenda kama nani? Kamtuma nani nchini Ukraine?
alienda kulaani.
Chama chake hicho cha ACT sio moja ya chama kikongwe Tanzania, Afrika. Chama cha juzi. Hata miaka 10 ya kina. Hakijai ingiza hata wabunge watano, hata wanne bunge hajaingiza. Tumeelewa? Ni kina chama ambacho kina very low profile. Tumeelewa? Sasa anasema kwamba eti yeye analaumu, analalamikia kwamba eti analaani mapinduzi ya Niger. Analaani mapinduzi ya Niger. Kidogo angezungumza Samia mama yetu, kidogo angesikika.
Maana yeye ni rais.
Yaani rais ndio anaweza kalaani. Lakini mtu ambaye sio mbunge, sio nani, hayupo kwenye kitabu chochote kile, hayupo, anazungumza kama nani? Nani kamtuma? Kama angetaka aingie kwenye siasa za kimataifa angesoma mambo public nini administration, mambo ya international relations, angeenda kuwa angepambana akabaki bunge la Tanzania, akagombania bunge la Afrika Mashariki, baadaye akagombania bunge la Afrika, Pan African Congress, baadaye akaja kuwa kiongozi kule kule Addis Ababa Ethiopia, baadaye akaenda internationally, akaenda kuja kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa. Hapa sasa angeweza akiongea akasikika. Nani anamsikiliza zaidi Zitto? Nani anamsikiliza Zitto Kabwe? Anafahamu ni wananchi wangapi nchini Niger wanapata umeme wa kutosha? Anafahamu. Anafahamu nchini Niger ni wangapi wanapata umeme wa kutosha? Anafahamu nchini Niger kuna maskini kwa kiwango gani? Anafahamu nchini Niger kuna magaidi? Anafahamu nchini Niger, mbali na kwamba na rasilimali zote za Nigeria, za Niger zote kwa jumla wake ni moja ya nchi maskini dunia. Anafahamu. Anafahamu siasa za Niger zinaendeshwaje, anafahamu. Anapo condemn kukemea mapinduzi ya Niger, kulaani, analaani yeye kama nani? Kama rais? Kama mbunge? Kama nani? Na huwezi kuongelea chochote, unaongelea chochote Tanzania? Unaongelea chochote huko? Ni yani Mwakilembe, je, alikuwa anahojiwa na CNN?
Hapana.
Alikuwa anahojiwa na Al Jazeera? Alikuwa anahojiwa na BBC? New York Times? Au ABC? Sasa yeye anavyoongea, anaongea huku uchochoroni, anamwambia nani? Kizazi cha Mwakilembe cha sasa kina taarifa.
Ndio.
Umaskini wetu wa Afrika umetengenezwa. Lazima watu wafahamu. Umaskini wetu umetengenezwa wa Afrika na mifumo ya kitapeli.
Na vibaraka. Na viongozi ambao hawana uchungu, vigeugeu, watapia mlo, korotimania, kleptomania, waizi wa rasilimali zetu. Kuna mambo mengi sana kuzungumza nchini kwetu. Mengi sana. Yule jamaa aliyefanya mapinduzi Burkina Faso sio mpumbavu. Sio mpumbavu yule jamaa. Jamaa aliyefanya mapinduzi Niger sio mpumbavu. Watu wanalalamika. Inakuwaje Afrika? Inakuwaje Afrika? Tunapachika viongozi wa hovyo madarakani. Tunawapigia kura tukiamini watatusaidia. Sasa kama kiongozi wa hovyo, maji tatizo, umeme tatizo, chakula tatizo, usalama tatizo, huyo kiongozi wa kuondolewa? Na hoji Zitto Kabwe analaani yeye kama nani? Katika nafasi ipi? Anafahamu nini yeye Zitto Kabwe? Mara ya kwanza alienda Ukraine. Unajua kuna wanasiasa ambao wamechanganyikiwa.
Alienda sema alienda Ukraine kumlaani Urusi kwa uvamizi nchini Ukraine.
Alivyoenda Ukraine kumlaani Urusi kwa uvamizi, amefaidika na nini?
Wakiwa na mwenzake huyu nani Bobi Wine wa Uganda.
Mimi nakwambia Mwakilembe hivi, kama kuna vijana nafahamu kiongozi wao ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana kiongozi wao, msemaji wa vijana wa ACT Wazalendo, rafiki yangu sana. Lakini kama kuna vijana wapo wanaweza wakasema hata kumsifia ama kumsikiza Zitto Kabwe, amepoteza potentiality. Amepoteza credibility. Unajua Julius Malema anazungumza kuhusu Africa every day. Wadari Mpofu Africa every day. Sasa wewe unalaani Kibaraka kuondoa madarakani. How comes unalaani Kibaraka kuondolewa madarakani? Ni nani yeye? Lazima tuwe na vijana Mwakilembe ambao wananyoosha maelezo. Wananyoosha maelezo. Tunataka vijana ambao watasimama na Afrika. Watasimama na rasilimali zetu sisi wa Afrika. Watakemea vibaraka, watakemea rushwa, watakemea utapeli. Afu tunataka wanasiasa ambao waache kuwa wanafiki wanafiki na vigeugeu na ndomia kuwili. Wasiongee kunufaisha matumbo ya wapigaji. Kiongozi ambaye ameondolewa nchini Niger ni kiongozi ambaye amekuwa akisimamia masuala ya wakubwa, masuala ya wapigaji, masuala ya wanyonyaji. Wananchi wa Niger wameunga mkono mapinduzi ya kijeshi. Wananchi wa Niger wameunga mkono mapinduzi ya kijeshi. Wanaelewa namna gani raia wanaumia na kuteseka. Wanaelewa. Wewe huku Mkimbembe ngurumbembe huku sasa zimekushindwa za huku, umeshindwa kabisa sasa za huku, anakemea, unalaani wewe ni nani? Kigoma yenyewe ndio ile pale, Kigoma yenyewe ndio ile pale Mwakilembe. Kigoma si ile pale Kigoma.
Yeah.
Kigoma si ile pale. Aende kule akasimame, aangalie, aache Mwakilembe, naomba nisiniishie hapo.
Haya bwana.
Mambo mengine yako nje ya uwezo wetu. Mambo mengine sio kwa bora yako nje ya uwezo wetu. Ni aibu kwake na chama chake. ACT wao wanaongea wao watoto wafadhili nini? Maana njaa kali. Mwakilembe njaa au wana wafadhili nini?
Usije ukawakwaza watu, si wana ruzuku ya serikali hao hao.
Basi naomba niishie hapo bwana. Ndugu yangu asante bwana, wasalimia huko.
Haya.
Mimi niko huko Odessa.